Kindezi namtia vitasa yule bwege yule leo. Tuondoke.
Ehe, afadhali alivyokuona dogo. Milima ikutani, binadamu wakutana. Sasa leo nimekukamata umeingia kwenye 18. Leo nitakugeuza geuza leo utashangaa. Na ule kaka yako ulijua mimi namuogopa, yule mchumba tu kwenye uzalamu yule tunamuita kigoli. Waniambie yote. Sasa wewe nisikilize mdogo wangu. Leo umeingia kwenye 18 ya Afande Nyani Ngwangwa Ngulu Man Buffett Rastaman together for me kuangaza choni. Sitaki masiara. Nataka nikupe salamu mpelekee yule kaka yako. Na nikikutana naye tena mimi namuoa bila mahali yule. Mama, hao watoto zenu mnawaleaje? Mtoto vuta bange, kaka yake chenga, yeye mwenyewe VIP. Yaani ukichanganya unapata vitumbua na magimbi. Sasa nisikize mama. Mwanao huyu namdai 5,000, nimemkuta na bange. Kwa hiyo mama, nataka nikwambie kitu kimoja. 5,000 napata au unataka nishike sheria mkononi? Mwanao muone. Asofuzwa na mamae, ufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo mimi nataka nimpige kipigo mwanae. Wewe mzazi usikie uchungu wa tatu kutoka kwa Afande Nyani Ngwangwa Ngulumani Buffett. Kwa hiyo mama, 5,000 yangu nalipa au niondoke naye geto?
Halafu wewe mbona hujasema toka muda? Mimi namaliza maneno kama nimekula bwimbwi. Ni naomba tusameane kwa yale yaliyotokea ndugu yangu.
Kwa mwanangu unachukuliaje kwanza? Wewe unafuatilia fuatilia watu au sio? Sogea kwanza hapa. Kwa mimi mchumba mwanangu. Ah, unataka unioe bila mahali nini au sio? Unachukulia poa? Poa. Tulia, tulia. Chukua dogo janja, chukua zaga kwanza. Chukua zaga. Kavu.
Tulia basi.
Tulia. Bwege.
Ana chochote mfukoni.
Oya, sikiliza bwege. Sasa ukimwona dogo janja huyu hapa umesikia, mchukulie kama yani muone kama mumeo, muone kama nani? Muone kama nani?
Mume wangu.
Muite hapo dogo janja nani huyu?
Mume wangu.
Bwege, shika kofia lako sepa wewe ndaji. Tembea.